MAFUNZO ya ujasiriamali kwa vijana yaliyo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, wakisaidiana na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Taifa, wameendeleza mafunzo hayo kwa wajasiriamali katika maeneo mbalimbali jiji la Mwanza. Hapa ni katika kata ya Mirongo, wilaya ya Nyamagana. Timu hii inapita na kukutana na kuzungumza na wajasiriamali mmoja mmoja, kusikiliza changamoto zao na kuona namna ya kubadilishana uzoefu, na lengo hasa ni kuwashika mkono na kuwatoa sehemu moja kwa hatua hadi nyingine, iwe kimawazo, kwa maana ya kuwajengea uwezo au mitaji.
Unaendeleaje na kazi kiongozi?
Kazi inaendelea vizuri sana.
Mbele yako ni vijana wa Kitanzania wazalendo ambao tumeona ni vema sasa tuwafikie ndugu zetu nyinyi wafanyabiashara, wajasiriamali, kwa maana ya kuwatembelea. Lakini si hivyo tu, kwa kifupi sana tuweze kupata nafasi ya kutambua changamoto mnazozipitia kuhusu kukuza biashara zenu, tukiamini kabisa biashara yote inatakiwa itoke kwenye hatua ya kwanza na hatua nyingine. Lakini kuelekea kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, amekuwa akitamani sana sasa Watanzania tuelekee kuelekea uchumi wa kati, viwanda na biashara, aone ni kwa namna gani wajasiriamali wanaamka.
Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli alifikiria vizuri sana hiyo kitambulisho ya wachinga ambao tunao kabisa kabisa, inatupa uhuru kwa hali ya juu. Tunaweka vitu, manake kama una vitu vyako unaweka popote pale, hata kama unaweka wapi bila buguza yoyote ile, na tunaomba iendelee hivyo, kwa sababu hiyo inasababisha hata wale wavuta bangi sasa hivi wanaingia kufanya biashara ili wawe na uhuru.
Kwa changamoto iko kwenye mitaji. Pesa tunapewa kweli, lakini ni ndogo, hazikizi kiwango, maana vitu viko bei juu. Changamoto zingine ni mvua zinapoanza kunyesha hapa, yaani ni shida, unakuta unaloanisha vitu.
Mkopo tuko watu kama 10. Sasa tunaona hela ya mkopo inakuwa ndogo. Tuko watu 10 tunapewa milioni 1. Sasa ile milioni 1 tunaigawanaje? Na tulikuwa tunaomba mtukuletee soko letu liwe salama, tuendelee kufanya biashara.
Na baadaye ikawa ni mafunzo ya kujenga uwezo na kupata mawazo na maoni ya wajasiriamali hawa.
Lakini yupo mtu mwingine hajijui kuwa hajui. Yaani kwanza yeye hajui, alafu mbaya zaidi na yeye mwenyewe hajijui kuwa mimi sijui. Sasa tuanze na mwenye kujua. Mwenye kujua mara nyingi wana sifa zao. Cha kwanza, huwa ni mtu mwenye kuendana na hali yoyote inayomkabili, hususan kwenye biashara zake, jamii iliyomzunguka, hata kwenye maisha ya wale waliomzunguka kimakazi.
Hatujapewa elimu hii na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Twende tukakae na elimu hizi majumbani kwetu. Na niseme tu, nchi hii itajengwa na sisi wa Tanzania.
Mimi naitwa Nasra Tilameki, nilitoka Bukoba nikaingia kule Mwaroni, nikaja nafanya biashara ya magimbi. Sasa nilipofika nikawa kama mimi nauza mimi peke yangu. Sasa walipoona nauza ikabidi na wenyewe waige. Sasa walipoiga nao mpaka wakanizunguka, wakatafuta mteja wangu yule aliyekuwa ananiranguza na kuletea, akaanza kuwaletea wao. Sasa ile biashara ikawa na ushindani. Sasa kama hayo magimbi naweza kuja kuyabadili ili na mimi nipate wateja zaidi, naweza nikayafanyaje?
Elisha Peter Makondora ni mkufunzi mafunzo kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu. Hapa anaeleza nini hasa na wanataraji nini baada ya mafunzo haya.
Kwa majina anaitwa Elisha Peter Magondola. Ni mkufunzi wa mafunzo ya ujasiriamali kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, kwa kushirikiana na Baraza la Wananchi Wawezeshaji Wananchi Kiuchumi. Tumekuja kuweza kuwafikia moja kwa moja huku chini kuhakikisha kwamba wanaweza kupata ile elimu ya kufungua ile miradi yao ya pamoja na kupata mikopo kiurahisi, kuhakikisha wanapata ile asilimia 10 ya serikali ambayo asilimia 4 ni kwa wanawake, asilimia 4 kwa vijana na asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu, basi waweze kupata kwa ufanisi na uharaka zaidi. Lengo kubwa ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kuhakikisha wananchi wanakuwa kiuchumi na kuweza kujitegemea, na kama sera yake inavyosema, hapa ni kazi tu.
Lakini pia zipo shuhuda za mafanikio ambazo zinapaswa kuchukuliwa kama somo.
Kwa nafasi yangu na kuzunguka kwangu hapa Mwanza kote, nimegundua kila mtu sasa hivi analima matikiti maji. Ukienda Igomba unakuta kila mtu.
Matikiti. Ukienda sehemu nyingi tu watu wengi wanalima matikiti. Mimi nikaamua nianze kulima matikiti haya ambayo ni matikiti mapya, watu wengi sana hawayalimi. Matikiti haya, tikiti hili unaloona hapa ni tikiti zuri sana. Kwa sababu gani nakwambia tikiti zuri? Ile tikiti lina sukari. Unaliona nje la njano, ndani ni jeupe. Tikiti hili lina sukari. Lakini shangaa maajabu ya tikiti hili, lina sukari lakini bado anashauriwa kula mtu mwenye kisukari.
Mimi sasa uchemshaji wangu wa maziwa, ninachukua sufuria ya kwanza ambao ninahakikisha yale maji yanakuwa yamechemka. Ninachukua sufuria nyingine tena ambayo ninabebesha kwa ndani. Kwa hiyo yale maji yakiwa yamechemka, ina maana nikimimina yale maziwa ndani ya dakika 45, ina maana wale wadudu hawawezi kusurvive kwenye yale maziwa na wanaweza kufa. Kutokana na ile hali, ningesema kwamba nichemshe maziwa ambayo yako mule mule kwenye sufuria. Ukishaipua ukaweka chini, wale wadudu kwenye maziwa wana uwezo tena wa kurudi kuendelea kusurvive. Ndio unakuta watoto wanaharisha, mara leo sijui mami ameleta maziwa haya, mara hivi, inakuwa namna hiyo.
Huu ni mwendelezo wa semina ambazo tayari zimefanyika katika maeneo mbalimbali na sasa kuelekea katika maeneo ambayo hayajafikiwa.